The Tanzanian government has banned maize exports to East African countries. The ban comes in the wake of increased food shortage in East African countries, including Kenya, that is currently facing an acute shortage of the grain. The country's Prime Minister, Kassim Majaliwa, has, however, revealed that in time, maize exports will be replaced by flour exports, a move that will be beneficial to the country's industrial sector.
Kenya's maize flour shortage problem has been hit by a new twist as Tanzania bans exports of maize to East African countries. A seemingly unfazed Tanzanian has imposed a ban on exports at a time many saw the country's availability of maize as a way out. The Tanzanian government may have shut that door by banning the exportation of maize to the region without certification. Traders of the now precious grain will now have to look further as the government insists that the said exports are resulting in a local shortage of the grain that is a staple in most East African countries.
Kule Tarakea malori 10 yalikuwa yanatorosha mahindi na mengine mengi yamepita. Mkuu wa mkoa amesema yaondolewe, yarudishwe, yapelekwe kwa ajili ya usagaji. Lakini kuanzia leo mtu yeyote atakayekamatwa anasafirisha mahindi nje ya nchi, mahindi hayo tutayataifisha, tutapeleka kwenye ghala la taifa, na hilo gari lake tutalitaifisha nalo litakuwa litaishia jeshi la polisi.
According to the country's Prime Minister Kassim Majaliwa, the country has indeed received requests from neighboring countries plagued by food shortage, but it is yet to give permission for exports. On the streets of Tanzania, this is what Tanzanians had to say.
Tunaona ni swala la maana kwa sababu sisi chakula chenyewe hakipo. Sasa akisema abebe mahindi, ina maana chakula kinakuwa kinaisha huku ndani, tutakuja kula nini miezi tunakwenda nayo huko mbele?
Kwa sisi bado, kwa sababu chenyewe hakitoshelezi cha kwetu. Kwa hiyo tukisema tuwagaie watu kulingana na wao wana matatizo, kwanza ujiangalie mwenyewe. Kwa hiyo mheshimiwa yuko vizuri tu.
Many are fearful of a local maize shortage, so naturally, the move made in the name of ensuring food security in the country is welcomed. The Magufuli administration has come under the spotlight for its no-nonsense approach when it comes to matters of national interest.
Nataka niwaambie na hizi NGO na nini wote mnaosikia, ndani ya utawala wangu kama rais hakuna mwenye mimba atakayerudi shuleni.
Prioritizing Tanzania's welfare and promoting the country's industrial sector were one of Magufuli's major campaign promises before his election.